Nafasi pale ni ya kuweza kuonekana kwenye Youth Comedian of the Year ambao niliwekwa wa mimi na mwingine kutoka Ghana na wachekeshaji wengine 10 kutoka Nigeria. Na baadaye watu wakapiga kura na nini na nikapata nafasi ya kuweza kushinda. Na of course it was the first time, ni mara ya kwanza kushiriki katika hizo tuzo kwa mchekeshaji, kwenye tuzo zozote za kimataifa. Yaani bado tuna makomedian wengi ambao tunawakubali sana Tanzania, lakini bado hajapata comedian ambaye ameweza kuingia katika hizo tuzo. Na mimi ni tuzo yangu ya pili nikiwa na ile ya The Best MC of the Year ya ambayo nilipata mwaka jana, na katika hii ya The Best I mean kwenye hiyo kuwa mchekeshaji kijana wa mwaka na kushinda. Of course imekuwa ni kitu kizuri kwa sababu kwanza imekuwa siku ya mwaka mpya ndio nimepewa tarehe 18, of course ndio walitangaza. Unaweza kuingia kwa Scream Awards on Instagram unaweza kuona. Na hapa najipanga tu kujua namna gani nzuri ya kuweza kuifuata na tuweze kucelebrate. Lakini nia kubwa ni kuwashukuru of course wa Tanzania kwa ajili ya kunipigia kura vizuri sana, na especially mimi most of the time ninapokuwepo Times FM nakuwa nipo nyumbani. Na mimi bado ni mwanafamilia.
Okay. What times?
Unaweza ukawa kabisa. Yaani unaweza ukawa tu unisikii kama natangaza, lakini mimi ni mwanafamilia, mmoja kati ya washauri tu wazuri wa radio na nipo nao karibu of course.
Lakini mwanafamilia. Unasema? Ah.
Ndio wanatushauri hivyo.
Kabisa mimi ingawa sio Mkenya.
Eh.
Lakini na nafasi
Sawa sawa. Bwana basi sawa, tumezungumza mambo mengi sana serious hapa.
ya.
Tuibadilishe siku basi, angalau tufurahi.
Sasa kabla tujabadilisha siku, nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya tuzo.
Ndio.
Niwashukuru sana wale walioona kwamba MC Pilipili anaweza akawa balozi.
Mm.
Kwa nilichaguliwa kwa balozi na Rebecca Gyumi kama msimamizi mkuu wa Msichana Initiative.
Mm. Ah, Msichana Initiative.
Yes, yes, kuweza kusema kwamba MC
Nice. Na ndio maana naona sasa hivi kwenye posti zako sana Instagram.
utaiona Msichana Initiative.
Mm.
Wamenichukua tena kwa mkataba tu mnono kwa kweli.
Safi.
Wamenipa vizuri kuweza kuhakikisha kwamba naweza kuongea na kuweza kuwasaidia vijana wetu wa Kitanzania, especially wa Dodoma, wa Kongwa na Chamwino Ikulu, especially wale wasichana wanavyokuwa namna gani wanaweza wakapambana na mimba za utotoni.
Mm.
Like kwa hiyo kwenda kuwaelimisha kwanza watoto namna ya kukataa, lakini pia kampeni yetu hiyo inapanga pia kuongea na vijana ambao vijana wanatembea.
Mm.
Yaani unajua vijana ndio wapo na watoto muda wote. Yaani ni kwamba tu hawapati nafasi ya tumbo, lakini vijana ndio ambao wanao muda wote. Sasa nikaamua kwamba tutajaribu kuzungumza nao na tushana na Ndejembi pale mkuu wa wilaya kike kwamba ukimtunza mtoto wa kike umeitunza jamii nzima, na Msichana Initiative wako juu kuzuia mimba za utotoni. Na mimi nashukuru.
Okay.
Hivi katika yani jamaa ndo balozi wa
Kaka, tutuame sasa
Sawa, kabla
kuzuia nani?
mimba za utotoni.
ya kuhama, Pilipili ni moja kati ya mtu ambaye anapata nafasi sana ya kuonekana akipewa tafu na viongozi. Kwa mfano Dodoma, mtu unapomzungumzia mtu kama Anthony Mavunde, ukiacha ubunge wake, lakini pia yupo katika baraza la mawaziri.
Ah, Mavunde.
Unatumiaje nafasi kama hiyo? Naye anahusika na vijana moja kwa moja. Unatumiaje sana nafasi kama hiyo? Yeye anakupaje tafu kwenye za mambo kuhusiana na vijana?
Kupenyeza mambo kuhusiana na vijana kwa mfano.
Okay. Kwanza kuhusiana na mambo ya elimu, mimi napenda sana, mimi ni mwanaharakati mkubwa sana especially wa vijana kuweza kuhakikisha wanatumia vizuri vipaji vyao na nafasi zao na nini. Na kwa hivi karibuni utaona nimekuwa na nani nyingi sana na watu wanaitwa Don Bosco na nini. Kwa hiyo kwa waziri especially Anthony Mavunde ni mtu ambaye anasikiliza sana. Na hata juzi nilikuwa kwenye event ya wana Kilolo ambao nilialikwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Kilolo Iringa. Na nilipofika tu pale baada ya kuona wana Kilolo wa nani Mavunde, nikamwambia bwana tuweze kufanya kitu kama hichi, tukawatafuta watu wa Dodoma, umeona waishio Dar na nini, na nashukuru wanasikiliza. Yani Mavunde ni mtu ambaye anasikiliza. Na ukiangalia Mavunde, hata mkuu wetu wa mkoa wa hapa
Makonda,
Paul Makonda.
Mheshimiwa yes Paul Makonda, na pia ni mtu wangu karibu sana ambaye tunashauriana vitu vingi sana vya namna ya kuboresha mkoa na kusaidia vijana waweze kusonga mbele. Lakini pia hata mbunge wa Mwanza wa Nyamagana huyo Sansus Mabula, pamoja kwamba alikuwa mgeni rasmi, lakini ni rafiki yangu wa karibu sana.
Mabula.
Kwa hiyo viongozi wa kijamii ambao tuko nao, tuna vitu vingi ambao tunaongea nao kwa sababu sisi ndio tuko na wananchi kwa ukaribu sana.
Mm.
Kwa naweza nikawapa mawazo tofauti tofauti ya hapa na pale. Kwa hiyo tuko nao karibu kwa kweli. Hata Bona Kalua.
Eh?
Hata Bona Kalua. Na ndio maana ukiangalia Instagram pale amenipost kwa sababu Bona Kalua ni mtu wetu of course Ilala kule, na ni mtu ambaye anahusika na umeona Alikuwa anawasaidia vijana kwa muda mrefu, amewasaidia vijana na ndio baada ya kusaidia vijana watu wakamwona yes, huyu anaweza kuwa kiongozi wetu na anafanya kazi nzuri.
Ndio. Mm. Mm.